New World Order haitokuwa magharibi wala haitokuwa Marekani. New World Order itakuwa hapa hapa Afrika. Tunaposema New World Order itakuwa hapa Afrika, tuna maana hapana sana. Tunapozungumzia New World Order, tunazungumzia aina ya utawala wa tatu wa Masihi Dajjal ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kauita kwa jina la kipindi cha siku moja kama wiki. Ukirejea kwenye hadithi inayopatikana ndani ya Imamu Muslim, kitabu chake cha Sahihi Muslim, hadithi nambari 2940, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa Dajjal atakapotawala duniani atapita katika zile awamu tatu. Awamu ya kwanza itakuwa ni siku moja kama mwaka, awamu ya pili itakuwa ni siku moja kama mwezi, na awamu ya tatu itakuwa ni siku moja kama wiki. Kisha baada ya hapo ataingia kwenye mfumo wa siku zetu si wanadamu, kwa maana tutaanza kumuona kwamba huyu ndio Dajjal baada ya kuwa ashamaliza tayari vile vipindi vyake vitatu, ataingia katika mfumo wa siku zetu, kwa tutakuwa tunamuona. Kwa wale ambao tuko pamoja, bila shaka tumeshaelezea kwamba siku moja kama mwaka kipindi chake kilishapita, na Dajjal aliitumia Uingereza kufanikisha hilo. Siku moja kama mwezi ndio hichi ambacho tuko nacho, ambacho Dajjal anaitumia Marekani kuweza kufanikisha mambo yake. Na kipindi kijacho kitakuwa ni kipindi cha siku moja kama wiki, yaani siku zitakuwa zinakimbia sana. Siku moja kama wiki ni kipindi ambacho Dajjal ataitumia Israel kuweza kukamilisha mambo yake, na huko ndo patakuwa pana kitu kinachoitwa New World Order. Sasa hii New World Order haiwezi kuwa Marekani wala haiwezi kuwa Magharibi, bali hii New World Order walimu wetu na sisi ambao tunafanya tafiti zetu zinatuambia hii New World Order itakuwa hapa hapa Afrika. Ndio maana sasa hizi tunashuhudia hawa Yajuj wa Majuj wanapambana kila uchao kuleta mambo yao yale ya kufuru huku kwetu, yanapambana kila uchao. Ndio maana jamaa sasa hizi wanapambana sana kuhakikisha wanaleta mambo yao yale ya kimagharibi kuja Afrika sana sana, ikiwemo tamaduni za mavazi, chakula na vitu vingi sana wanaviji kuvipambania sana viweze kuingia Afrika, vingi sana. Labda unafikiri wale Yajuj wa Majuj ni wajinga kutaka kupigania Gaza? Wanapigana waichukue lile eneo la Gaza kwa sababu pale ndo patakuwa plan B yao baada ya kutolewa kule magharibi na Marekani. Pale ndo patakuwa ndio sehemu yao ya kukimbilia kwenda kukaa pale, kujihifadhi pale, kuishi pale. Ndio maana wanapambana sana waweze kushika lile eneo, waunde kitu kinachoitwa Greater Israel. Mbele yetu kuna mapigano ya vita vya tatu vya dunia, ama tunasema malhama kwenye Uislamu au adukhani. Hivi vita vitakavyopigana ni vita vya nuclear war. Vitakavyopigana hivi vita, yani vitaondoa miundombinu yote duniani ambayo tunaijua sisi. Yani itakuwa ni sababu ya kuondoka kwa miundombinu yote ikiwemo teknoloji, usafiri wa magari, ndege, nini. Kwa sababu tukiangalia vita vya nyuklia, nafikiri tunavyotizama ni kwamba vitafuta kabisa Ulaya nzima. Anasema Sheikh Nazar Imran Hussein kuwa vitaondoa Ulaya nzima, itabaki magofu tu, hapatakuwa pana watu kule Ulaya, sababu vile vita vitakuwa ni vya kutishia, vya kutishika. Sasa hawa Yajuju wa Majuju wanakimbilia, wanaanza kuandaa makazi yao ya kuja kukaa baadaye hapa Mashariki ya Kati, ndio ambako wanaandaa wao makazi yao ya baadaye. Ndio maana nashuhudia wanalikumbatia sana ili jambo la Israel kuweza kuchukua ardhi katika lile eneo pale. Tunaposema magari na ndege vitakuwa ndio vimeisha, tuna maana pana pia, kwa sababu magharibi na Marekani ndio sehemu pekee ambako sisi tunategemea kuweza kupata magari, tunapata mafuta, tunapata vitu vingi sana. Sasa hawa watakapokuwa wanapigana, watakapokuwa wanashambuliana, watakapokuwa pamepigana vita vya nyuklia, manake miundombinu mingi, viwanda nini vitakuwa vimekufa. Kwa wewe mwenye gari ambaye uko Tanzania, hutoambiwa gari yako utupe. Wewe mwenyewe tu utaitupa hiyo gari. Wewe mwenyewe utaitelekeza, utaiacha. Kwa sababu itafika stage Mafuta huku hayaji. Ukiyaona sheli gharama. We mwenyewe utaitupa gari yako, hutoambiwa utupe, hutoambiwa uachie, hutoambiwa ufanye nini. Kwa kuwa utawala huu wa Dajjal hauna tofauti na utawala wa Firaun, kwamba hii tawala zake zote ni za kipagani, tawala ambazo hazitambui uwepo wa Mungu, tawala ambazo hazitambui uwepo wa dini. Ndio maana hata ufanyaji kazi wake unaendana na ufanyaji kazi wa Firaun laanatullahi alayhi. Firaun, Allah anasema kwenye Qur'ani ya kuwa tuliwanusuruni nyinyi wana wa Israeli kutoka kwa adhabu ya Firaun. Yeye alikuwa akiwaua watoto wenu wale wa kiume na acha wa kike, tukawaokoeni huko. Firaun alikuwa anaua watoto wa kiume na acha wa kike, ili nini? Wale wa kike anajua hawezi kumhadaa au kumshinda nguvu, wanawake hawezi kupigana naye, hawezi kupigana na uongozi wake wala utawala wake. Alishajua kwamba nikiwacha wa kiume ndo tatizo, watakuja kunizidi baadaye nguvu, kunizidi kete. Kwa mwisho wa siku akawa anaua watoto wa Wanaisraeli wa kiume, anaacha wa kike. Vile vile leo Dajjal anafanya kama ambavyo alifanya Firaun, isipokuwa yeye leo kaboresha vitu tu. Leo hutoona mwanao akichinjwa, hutoona mtoto wako wa kiume akishikwa koo anachinjwa au anapigwa bomu au anapigwa risasi. Leo Dajjal anatumia ushoga kuweza kuondoa wanaume duniani, kuweza kuondoa uzalishaji wa watu duniani, kuweza kuondoa nguvu kazi ya wanaume duniani. Ili anajua nikishafanya hivyo, Afrika huku tunashuhudia tunaletewa masuala kama ya ushoga. Lengo kuu ni kwamba Afrika iondoke, isiwe na nguvu, yani watu walemae. Shoga akishakuwa shoga, manake anakuwa na tofauti na mwanamke. Kwa hiyo anakuwa hana uwezo wa kusimama aseme napigana. Kama nyinyi mnafahamu mashoga huko mtaani, mkiwa mnapita nao mnawaona, utamuona namna alivyo. Wewe utakapomsema vibaya hakujii kwa nguvu, labda nataka kupige, lakini atakuchamba mpaka dada Ashura mwenyewe aone ndani. Kwa hivyo mwisho wa siku Dajjal anatumia mbinu nyingine ya kuleta huu ushoga ili aweze kuondoa nini? Nguvu kazi. Wanaume wengi watakuwa ni katika wale mahanifu, wanakuwa mashoga. Kwa mwisho wa siku watu watakuwa hamna powerful. Kwa ndugu zangu, ni hivyo tu, maandalizi yote Dajjal anayafanya ili baadaye aweze kuja kucontrol, kuweza kuhimili, kuishika hii Afrika takuwa ndani yake, kwa sababu New World Order wakati inaendelea na vita vinapigana, yani haitokuwa pana kutulia wakati huo, inaendelea na vita vinapigana. Katika hicho kipindi pia, katika hicho kipindi cha New World Order ndio kipindi ambacho tunasema kitu kimenitoka hapa, nilikuwa nataka nizungumze katika hichi kipindi cha New World Order, yani kiujumla ni kwamba tutashuhudia masuala mengi sana. Dajjal atawashika sana watu. Watu wanajiuliza, hivi mimi kama mimi na akili timamu nitawezaje mimi kumtii Dajjal na kumwabudu? Nitawezaje mimi na akili timamu kabisa? Ndugu yangu, fikiria hichi kitu kabisa uelewe. Atakapokuja Dajjal atakuja na dabbat minal ardhi. Ile dabbat minal ardhi yenyewe original official sasa itajitokeza wakati huo. Hiyo dabbat minal ardhi tulishazungumza kwamba ni electromagnetic waves, ni mionzi. Sasa itakapozinduliwa hiyo mionzi ya wakati huo katika New World Order, itakuwa ni mionzi ile mikali zaidi. Hapo utashuhudia watu wakipata masaratani ya ubongo, makansa ya ubongo, manini manini kupitia hii mionzi. Mionzi ni silaha kubwa sana ambayo atakuwa akiitumia Dajjal kuweza kupofua imani za watu. Kadhalika pia patakuwa pana chip zipo ndani ya miili ya watu ambazo zitaingizwa au zinaendelea kuingizwa hadi saizi duniani katika miili ya watu. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa uko under controlled, kuna cha kufanya, unakuwa kama robot tu, wakiamua usifanye hichi ufanye. Lakini pia vile vile Dajjal ataingiza mfumo mwingine kama ilivyo, yani kashatega mtego tayari, lakini kule atakuwa anavuna mtego aliotega saizi Dajjal ni huu hapa. Kashafanikiwa kumbadilisha mwanadamu kutoka mwanadamu kutafuta chakula ili aishi. Leo wanadamu tunatafuta pesa ili tuweze kuishi.
Sasa katika New World Order atakuja na mfumo mpya wa pesa za cashless, pesa ambazo hazishikiki na mikono. Wengi tunashuhudia mtandaoni leo kuna sarafu inaitwa crypto Bitcoin. Kupitia harakati zao za cryptocurrency sijui nini, kuna sarafu ambayo ni ya Bitcoin. Hiyo sarafu haina serikali duniani inayomiliki. Kwa tunafikiri jamani, nani kaiingiza hiyo sarafu? Nani kaileta hii sarafu? Ni maandalizi ya watu kujengewa uwezo wa kuwa tayari na mtego huu unaokuja, ili utakapofika watu waseme cha kawaida kile kilikuwa tulikifanya tunakijua basi. Kwa hiyo mwisho wa siku mfumo wa pesa pia utakuwa ni mfumo wa pesa ni zile cashless, pesa ambazo hazishikiki katika mikono yetu. Na huko atakuwa na control watu vizuri sana. Unaweza ukaenda sehemu unataka ununue kitu, pesa yako ipo mtandaoni, ili uichukue, unaambiwa bana, hatukupi pesa mpaka uje umsujudie Dajjal, kama ilivyokuwa kwa yule Nimrod alipokuwa anawaambia watu mnisujudie ndio niwape chakula. Sasa hapa atakuwa anafunga kama leo tu ukishuhudia, unaweza kuwa na pesa M-Pesa au Tigo Pesa, unaenda kutoa kwa wakala, unaambiwa mtandao unasumbua. Wewe una shida na hela yako na unayo mle au benki, una hela mle lakini huwezi kuichukua, mtandao unasumbua. Kwa hiyo shangaa unasubiri siku mbili tatu ngapi. Kuna siku sisi Tigo Pesa imesumbua, tuna shida na pesa, tusafiri twende safari yetu ya mbali sana, tuna hela mle, lakini mwisho wa siku hela imebaki, tumekaa siku mbili nzima. Kwa mwisho wa siku ni hivyo ndugu zangu. Nikasema leo nikae tuhabarishane haya mambo yanayotugusia juu ya maandalizi ya Yajuj wa Majuj kuhakikisha Afrika ndio wanafanya makao yao au maandalizi yao. Kwa sababu kwa nini tunasema Afrika pia itakuwa ndio New World Order itakapokuwa imetanda maeneo haya? Kwa sababu kubwa ni kwamba magharibi itakuwa ishapigika, imebaki magofu. Afrika ndio sehemu pekee ambayo itakuwa hatuna vurugu mechi nao, na Juja watafanikiwa kuyashika mataifa machache, mataifa kadhaa tu Afrika. Kuna mengine haitoweza kuyashika. Miongoni mwa mataifa hayo ni yale ambayo saizi yanajivua kutoka kwenye kushikiliwa na Marekani na hao magharibi wanaingia Russia. Hawa ndio hawawezi kuguswa na hawa Yajuj wa Majuj. Mwisho wa siku watabaki wao na Russia na Mashariki ya Kati kule patakuwa na maisha mazuri kama vile Uturuki, Saudi Arabia, kule patakuwa na maisha yao mazuri, ila vita vinaendelea kila uchao mpaka atakapokuja Imamul Mahdi. Dajjal yupo, vita vinapiganwa, anakuja Imamul Mahdi, anatoka pale na jeshi la Waislamu, anakwenda Syria. Lengo kubwa ni kwenda kubomoa ule, kutoa ule, yani kwenda kuchukua ile ngome, yani kuchukua Masjidul Aqsa, kwenda kuikomboa Masjidul Aqsa. Sasa wakati huo Imamul Mahdi anaenda kule Jerusalem kupitia Syria. Atakapokuwa kiswali ndio atakapokuwa anapoteremka Masihi bin Maryam, na hapo ndio itakuwa mwisho wa Dajjal umewadia. Kwa ndugu zangu, inshallah kwa haya machache tutakutana katika vipindi vingine vijavyo, tuzungumze mengi zaidi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.